Zumaridi. Amen. Naomba ujaribu kutuliza akili yako sasa. Nimeanza kusimama hapa kuzungumza kwa msaada wa Mfalme Zumaridi. Kwa naomba sana sasa, na maana ujaribu kuiungamanisha roho yako na Mfalme Zumaridi. Na maana sikiliza, na maana mahubiri jinsi yanavyoenenda. Utulize akili yako kabisa, utulize akili yako. Atukuzwe Mungu wa Zumaridi. Amen. Na maana sababu ya kwanza, nina maana we mwanadamu, kabla ya Mungu hujamjua ulikuwa uko kushoto. Na maana ulikuwa uko kushoto, na maana afya yako ikawa kushoto, na maisha yako yakawa kushoto, na kazi yako ikawa kushoto. Amina, haleluya. Nina maana ulipoingia hapa, nina maana Zumaridi na Mungu alimo ndani mwako. Nina maana alikuita, na maana ulikuja mbele ya Mungu wa Zumaridi ukiwa kushoto kila kitu. Na alitenda muujiza ndani mwako ukiwa kushoto. Roho yako inatumikia kushoto na maisha yako yako kushoto. Lakini hakutazama hayo, akatenda muujiza wa kwanza. Na maana muujiza wa kwanza huwa hauna sheria. Muujiza wa kwanza huwa hauna sheria. Umetoka kuua, ukija hapa unafunguliwa. Umetoka kuroga, ukija unafunguliwa. Muujiza wa kwanza huwa hauna sheria. Muujiza wa kwanza huwa hauna sheria. Hata kama una dhambi kiasi gani, ukija mbele ya Mungu wa majeshi anakufungua na dhambi zako. Huwa hauna sheria. Uje umeiba, uje umeua, uje umesengenya, uje wewe ni mganga, uje wewe ni mchawi, ufikapo mbele za Mungu wa majeshi, nina maana hata hesabu makosa yako, anachokiangalia anakutendea muujiza utakao kutambulisha kwamba huyu ni Mungu. Lakini wakati unakiri kwamba huyu ni Mungu, una dhambi. Na wakati unaponywa magonjwa una dhambi. Na wakati unarudishwa kazini una dhambi. Madhaifu ya dhambi unafunguliwa ukiwa nayo siku ya kwanza, na unahudumiwa ukiwa nayo. Na maana huo muujiza huwa hauna sheria, huwa hauna sheria. Na maana muujiza wa pili una sheria. Sasa ili uendelee kunufaika na maana na mapenzi ya Mungu, na maana lazima utembee ndani ya sheria. Muujiza wa pili. Muujiza wa pili nina maana ili upate, na maana mpaka Mungu anahakikisha sheria ndani mwako unayo ya Mungu. Kila aliyekaa hapa amemwamini Zumaridi kwa muujiza wa kwanza ambao umekaa hapa. Muujiza wa kwanza, huyu ni Mungu. Ili usitange-tange kumtafuta Mungu, ili usitange-tange kwenda kwa waganga. Kila mmoja mmoja aliyekaa hapa amekalishwa muujiza wa kwanza. Hayo ndio yanakufanya ukiri kwamba Zumaridi ni nani? Muujiza aliyokutendea huo ndio unaokufanya wakane waganga. Muujiza wa kwanza huo ndio umekuketisha. Ila muujiza wa pili, muujiza wa aina yeyote unaotaka, na maana mpaka Mungu wa Zumaridi ahakikishe sheria imekaa sawa sawa ndani mwako, ndipo muujiza unaonekana. Ila kama sheria haijakaa sawasawa ndani mwako, utakomea muujiza wa utambulisho uliokutambulisha kwamba Zumaridi ana Mungu, kwamba hata wana wa Israeli.
Muujiza wa kwanza, wakati Mungu anajitambulisha akiwa ndani ya Musa, aliwakuta wanaabudu mashetani, wanaabudu miungu. Muujiza wa kwanza kwa wana wa Israeli aliutenda Mungu ndani ya Musa bila ya sheria. Huo ndio uliofanya wageuke wana wa Israeli wakamwambia Farao, tunaomba utupe ruhusa tuende tukamwabudu Mungu wetu. Amekuja na Musa, tunaomba uturuhusu tuende sasa tukamtolee dhabihu Mungu aliyemo ndani ya nani? Ya Musa. Kwa nini walikiri kwamba ndani ya Musa yumo Mungu? Kwa miujiza aliyoifanya. Lakini wakati anaitenda hiyo miujiza, wana wa Israeli alikuwa yupo ana mmoja ambaye alikuwa ameshikamana na sheria za Mungu, maana tayari walikuwa wanatumikia miungu ya Farao. Alipomaliza, nina maana kutenda muujiza, na maana Mungu ndani ya Musa, walipokiri tu kwamba Musa na Mungu, Mungu akamwambia Musa, naomba uje mlimani nikupe sheria. Kwamba walipokiri tu kwamba Musa ana Mungu, tayari Mungu akamwambia Musa, naomba uje mlimani, mlima Sinai, na mbao za mawe nikupe sheria 10. Wamekiri kwamba ni Mungu. Kwa nini Mungu alimwambia Musa ampe sheria? Na maana kumbe watafika Kanaani kwa sheria, watatendewa miujiza wakiwa njiani kisheria. Na ndio maana walipokuwa wanavunja sheria, Mungu aliwaacha, Mungu alinyamaza. Na maana muujiza wa pili unaenda kinini? Sheria. Kwamba hizi amri 10 zimekuja mara baada ya muujiza wa kwanza kupita. Ule muujiza wa kwanza ulimfanya na maana mwana wa Israeli akiri kwamba Mungu wa majeshi huko duniani ndani ya Musa. Ila walipokiri tu, Mungu akamwambia Musa, njoo huku nikupe sheria, kwamba ile sheria itakuongoza mpaka Kanaani, ile sheria itakulinda ukiwa Kanaani, ile sheria mpaka itakufikisha kwenye ufalme. Hiyo sheria. Sasa na maana ukinielewa kwa mfumo huo, ndio unarejea sasa Zumaridi inamaanisha nini? Kwamba agano lake litembee ndani ya nini? Ya sheria. Na maana miujiza unayotegemea hatutaipata tukiwa nje na sheria. Na ndio maana anapoendelea kung'ang'ana kukufundisha, anajua kwamba muujiza unaofuata sio walele mama. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu mwana miaka 8 ana muujiza tu mmoja aliyoingia nao, ule mwingine hauji. Kwa nini? Na maana bado Mungu anakagua sheria, anaona kwamba sheria humu bado haipo. Na nikasema kwamba hata mgeni atoke Ulaya leo, akiingia tu hapa anapokelewa na muujiza ili asibabaike, na yeye atamwamini Zumaridi kwa muujiza wa kwanza, ilo unaofuata Mungu anaangalia sheria. Na ndio maana sasa sisi inatakiwa sasa, wewe umemkiri Zumaridi ni Mungu, na maana kwenda mbinguni tunaingia kisheria, na miujiza unayohitaji hapa duniani anakagua sheria kwanza. Akikuta sheria haijatimilika hunyamaza kimya, hata kama umeomba, hata kama umetoa sadaka, ananyamaza nini? Kimya. Omba kisheria, toa sadaka kisheria, toa sadaka kisheria, omba kisheria, utapewa. Na ndio maana anaendelea kutufundisha, anajua kabisa kwamba kwenda mbinguni hautaenda kiholela kama ulivyotendewa muujiza wa kwanza kiholela. Mbinguni unaingia kisheria, na muujiza unaofuata ni kisheria mpaka kutoka duniani. Kila muujiza unaokuja kisheria. Kwa nini anafundishwa sheria? Anajua kwamba mwenye kuishi ndani ya baraka hizi awe na haki, maana zimetoka kwa mwenye haki.
Na maana akiishi nje na haki atachafua hizi baraka. Lazima unapewa sheria kwanza kabla ya baraka. Na maana sheria ni eneo. Na maana sheria ni eneo utakapoenda kukaa na baraka unapewa sheria, maana zile baraka zimetoka kwa mwenye sheria. Uzilinde kisheria ya kimungu. Anayetoa baraka ni Mungu. Lazima ziwepo sheria za baraka zinazotoka kwa Mungu atoae baraka. Na maana sisi sote ambao tuko hapa sasa hivi tunajibiwa kisheria. Huyu mzee sasa hivi ile kukiri Zumaridi ni Mungu. Na maana likitokea tatizo asimame kisheria. Kama hata asimama kisheria atabakiza neema hii ya kuishi. Hata mchawi anaishi, hata mganga anaishi asiyekuwa. Na sisi tusipofuata sheria tutabakiza hiyo neema wanaoitumia kule. Majambazi wamebakiza neema ya kuishi ila hawana haki. Wachawi wana neema ya kuishi ila hana kibali mbele za nani? Za Mungu. Mganga wa kienyeji na yeye ana neema ya kuishi ila hana kibali mbele za nani? Kwa na sisi tusipotembea kisheria tutaachiwa neema ya kuishi huku tunaabudu lakini hatuna sheria. Ndio maana unaendelea kufundishwa kwamba eneo lako wewe umekaa hapa, wewe unaombea ndoa, una sheria. Wewe unaombea magonjwa, ndani mwako una sheria. Wakati unaomba unatoa sadaka ya kuteketeza, uko kisheria. Unatubia dhambi, uko kisheria kutoka dhambi. Na ndio maana hata kutoa dhambi lazima uitoe kisheria. Simamia sheria. Sheria nilisema hivi, kutengeneza uhusiano wako na Mungu ni kutubu peke yake, hakuna kitu kingine. Wa pepo asionekane ni sheria. Sasa kama ameonekana pepo wakati umeokoka, na maana msaada wetu sisi watumishi wa Mungu ni sheria. Na maana omba kuinuliwa ukiwa ndani ya sheria. Akiona hauko ndani ya sheria mpaka utachoka tu kuomba. Na maana ukiwa ndani ya sheria, nalisema hivi, na maana ni hatari sana mwana wa Zumaridi ndani ya agano, waganga umesha wanawa kwamba mimi siwezi kumsikiliza mganga ananipa sheria, hali siwezi kubeba madawa. Umeshakataa, umekataa kutumia madawa ya kusaidia biashara yako, umekuja kwa Mungu. Ile nguvu ya Mungu ile agano inatumika kisheria. Sasa tunahitaji tumuone Mungu ili agano. Kila moja moja hapa na shida yake. Mwingine ananiangalia hapa, shida yake ni kodi ya nyumba, shida yake anahitaji kazi, shida yake ni amani kwenye ndoa, shida yake anahitaji usalama kwenye afya yake. Lakini Baba anapoangalia haoni sheria ndani mwako imesimama. Omba ukiwa ndani ya sheria, na miujiza inayofuata inaenda kisheria. Hizi amri 10 ni sheria ya mtu aliyekiri huyu ni Bwana. Anatakiwa aombe akiwa na hizo sheria, anatakiwa afanye biashara na hizo sheria, anatakiwa ilinde ndoa yake na hizo sheria, anatakiwa afanye kazi na hizo sheria, anatakiwa atumike akiwa na hizo sheria. Bila ya hizo sheria, na maana hautapata kitu chochote kutoka ndani ya Bwana. Hilo ndio kusudio la Mungu atuone. Kung'ang'ana kutuambia wanangu simameni vizuri. Na maana miujiza inayofuata isingelikuwa na sheria, na maana kufundishwa kuacha uovu usingefundishwa, ungeendeleza tu uovu. Lakini miujiza inayofuata inaenda kisheria, lazima utaendelea kufundishwa, na maana utembee sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu, ili uweze kubarikiwa, uweze kufunguliwa, uweze kuinuliwa.
Muujiza wa pili unaenda kinini? Mpaka aone sheria zote zimo. Muujiza wa kwanza una sheria, wewe unayenitazama, unafanya biashara, biashara yako imegoma. Mtumishi wa Mungu, sheria haijakaa sawasawa ndani mwako. Kwa kinachomkwamisha Zumaridi asisogelee biashara yako, uko nje na sheria. Na maana muujiza wa pili unaohitaji, na maana muujiza wa kwanza ndio umekufanya usitumie madawa ya waganga. Kwa nini? Maana umemjua Zumaridi ni Mungu. Sasa ukikomea hapo kujua kwamba Zumaridi ni Mungu na ukifuata sheria ukafungua biashara, mpaka utanyosha tu mikono kufanya biashara, utainawa biashara. Ndio sasa inaingia ile na kusema kwamba pengine sio mpango wa Zumaridi kufanya nini biashara, unaacha sasa. Si yote hapa ni wafanya biashara, si yote hapa ni wafanyakazi, tuko mchanganyiko. Kuna mwingine analilia ndoa yake, ndoa yangu kabisa ikisimama, na maana najitoa maisha yangu kufa mikononi mwa Zumaridi, lakini ufe ukiwa na haki. Maana kama huna sheria utalia mno. Ogopa sana, umesema uongo wewe mwanadamu. Zumaridi yuko nyumbani na maana amejificha, mnasogoa wawili na mnamaliza kusogoa, mnaagana, halafu inakuja kubumburuka hilo bomu. Halafu Zumaridi nina maana anakupiga adhabu, halafu mnageuka kutiana moyo kwamba hili ni la Zumaridi, kwamba aliyesema uongo ni wewe. Ni wewe umesema mkiwa wawili. Sasa nimekuja kubomoka bomu la uongo Zumaridi, na maana akaweka adhabu, halafu naanza kumvika jina kwamba hili ni la Zumaridi. Ameliacha. Hizo ni dhambi, hizo ni dhambi, na tena inakuelemea na uwezi ukaitubia, na maana mtaendelea kutiana moyo. Ile ni jaribu lako, sio jaribu, ni tabia yako. Na maana umefanya wewe, unakuja unamtupia mzigo nani? Zumaridi, na unalitaja jina lake wakati umefanya wewe. Chako kikileta matokeo mabaya unamwachia, hili ni la Zumaridi, ni tabia yako. Yapo majaribu ya Mungu kwa sababu yangu, ila majaribu ya Mungu kwa Zumaridi hayana hasara. Sasa kama muujiza wa pili unaenda kisheria, sasa tuwache tabia mbaya, maana yeye anasubiria sheria zake azione, ndipo anafanya muujiza unaohitaji. Wewe unafanya biashara mama, na maana tengeneza njia yako, tengeneza eneo lako kwanza liwe safi. Likiwa safi, haya mtupie lawama Mungu, na maana udai kwa haki ulipwe haki. Na maana tunapodai kinyume na haki hatuwezi kulipwa ujira na Mungu. Na maana ujira wa Baba unaenda kwa mwenye haki na haki, na maana wewe mwenyewe uanze kuifanya. Hapo ndipo utatambua hivi kuombewa kwake asiyekuwa na haki, na maana aweze akapona, ila kuombewa kwake mwenye haki ataponywa na maombi ya mwenye haki. Mfano, shetani alipofanikiwa mwanadamu kumng'oa mkono wa kulia, aling'oa kila kitu. Roho yako aliitoa kwenye mkono wa kuume akaiweka jehanamu, maisha yako akayaweka huku, afya yako akaiweka huku, akakuachia kuishi. Kwa Mungu wa Zumaridi ametukuta tuko huku, roho zetu ziko huku, matendo yetu yako huku, maisha yetu, afya zetu, kila kitu kiko huku. Sasa tumeokolewa ili vyote vije huku, Vinakuja kisheria. Kama wewe ulikuja kunaomba, na maana uzima ulipewa, ila kwa kile unachohitaji hapa na maana kinaenda kisheria. Mimi nilikuja hapa naomba utumishi, ndio unaotumikia, ila nikihitaji kingine na kitafuta kisheria, nikikitafuta kisheria na kipata, nikikitafuta nje na sheria sikipati, haijalishi na utumishi. Na hata sasa hivi ninahitaji vingine, lazima niviombe kisheria. Kama nikienda nje na sheria, yale nayoyatamani hayatakuja. Kwa nini? Niko nje na sheria zake yeye nimemuomba. Kwa na wewe kwa yoyote unaoyatamani, baba, kijana, mama, omba kisheria. Omba kisheria. Nimekutolea mfano, ukiwa dhambini hautatoka nje na sheria, mtumishi. Utatoka dhambini kisheria. Utatoka dhambini kinini? Kisheria. Bila sheria huwezi ukatoka dhambini. Na ndio maana kasema hivi, sheria ya kutoka dhambini, sheria ya kwanza ni toba, sio sadaka. Sheria ya kwanza ni toba. Hiyo ndiyo sheria ya kwanza, toba. Ukikubalika mbele za Mungu kwa njia ya toba, kila kitu kimekubalika. Ila kama toba yako haijapokelewa, toa sadaka na sadaka zinakataliwa hivyo kama toba yako haijapata kibali. Kwa maana tukipata kibali mbele za Bwana, na maana kila kitu kimepata kibali. Sadaka tutakuwa tunatoa zimepata kibali mbele za nani? Za Mungu, maana sisi roho zetu zimepata kibali. Tutakuwa tunaomba, maombi yetu yanapata kibali mbele za nani? Za Mungu, maana wanaoomba wamepata kibali mbele za Mungu. Lakini kama bado tunajichanganya, watumishi wa Mungu, muujiza, narudia, muujiza wa pili unaenda kisheria. Tafuta sheria ya Mungu. Ukiweza kuipata sheria ya Mungu, kila kitu umekipata. Na maana Mungu hutoa kisheria. Anapokuambia baba, fuata sheria, maana vitu vyake vinaenda kisheria. Na ndio maana anayetoa ni Mungu na anayekupa sheria ni Mungu. Kwa nini anakuambia sheria? Maana vitu vyake viko kisheria. Unaomba baraka kutoka kwa Mungu wa Zumaridi, omba kisheria. Muujiza wa pili, unaomba kisheria. Ila kama tumeridhika na kukiri kwamba Zumaridi ni Mungu, watumishi wa Bwana, hata kama wanaingia yeye amezimia, anayetoa nguvu wanambeba wazee wa kanisa, anakuja anatoa nguvu, wamezimia, hakuna chochote. Sasa anachohitaji Zumaridi, tutembee ndani ya sheria, watumishi wa Mungu. Ila kama hatupelelezi hatua alionao Zumaridi, lazima tutadumaa. Na ndio maana nilianza kwamba tubuni, usikimbilie kuomba, tubu. Maana umeambiwa umeketi sehemu mbaya na maombi yako ni mabaya, utaumia tu kuomba. Utaomba sawasawa, lakini hautajibiwa, maana ulipokaa ni pachafu na maombi yako ni machafu, na unatumika ukiwa mchafu. Unaomba ukiwa mchafu. Utaombaje maombi anayoomba mfalme ni mchafu? Yeye aombi maombi ya toba, anatubia nini? Yeye ni msafi. Alafu wewe umeambiwa una makosa, unaacha kutubu, na wewe unaomba maombi ya mtakatifu. Una kibali gani wewe? Una kibali gani? Umesha taarifa wewe uko ndani ya dhambi. Taarifa zako ni chafu. Yeye ana uhalali kuomba hivyo, kwa maana yeye hadaiwi. Wewe katika ulimwengu wa roho una kesi katika ulimwengu wa roho. Yeye hana kesi. Ni mbaya. Sasa kama ni mbaya, Ya kuhitaji, maombi ya kuhitaji kama ni mchafu hayana kibali kwako. Mtaomba mpaka mtanawa hivi. Kama tuna taarifa ya dhambi, acha maombi ya kuomba Baba niinue. Utainuliwaje wewe ni mdhambi? Uinuliwe na dhambi unaenda wapi? Unaomba baraka, mwenye dhambi anabarikiwa wapi na wapi? Ni Mungu gani aliye kipofu? Umeshaambiwa kwamba uko eneo hatari, tafuta njia ya kutoka hatarini. Sadaka yako unayoipeleka ni safi wewe, badala ya kuanza kutubu kwanza. Dhambi na wapi na wapi unaitoa kwa kuvunja. Umekosea, unaomba maombi ya kulipua. Why? Kutengeneza eneo ambalo limeharibiwa na makosa sio mchezo. Kumtafuta Mungu uliyekuwa umemjua ukamkosea sio kirahisi. Tena sisi ambao tumeshakiri kwamba ZumariDi ni Mungu, kutengeneza hilo eneo sio mchezo. Kwake yeye aliyekiri huyu ni Mungu, hilo eneo kulitengeneza sio mchezo. Ni kirahisi sana mtu ambaye hajajua kwamba ZumariDi ni Mungu, ila ni vigumu sana mtu aliyekiri kwamba huyu ni Bwana alafu kaambiwa kwamba uko kwenye hatari. Sio kirahisi, sio toba ya siku mbili mnageuza maombi, sio hivyo, sio hivyo. Mfano wa mtu aliyekamata sumu hawezi akanawa kwa mchezo, amehakiki kabisa kwamba nimetoka kushika sumu, lazima iwepo maji, iwepo sabuni, na tena atanawa huku anajinusanusa, anajirudia kwa nini. Lakini kwa mtu ambaye hajakamata sumu anaweza akanawa bila ya sabuni. Tengeneza uhusiano kati ya roho yako na Mungu unayemuomba. Kama majibu yanakuja yanachanganya, kuna mgogoro kati ya roho yako unayoomba na Mungu unayemwomba. Ila ni wengi sana tunakimbilia kumwomba Baba bila kufuatilia migongano na migogoro iliyomo ndani ya maisha yetu ya kiroho. Na ni wachache sana wanaofuatilia maombi ya kuondoa migogoro baina ya roho wa ZumariDi na roho zao, ila ni wengi wao wanajimimina kuomba. Wako makofi. Iliwekwa sheria, na sheria haiwezi kukaa kwenye eneo lenye migogoro, na kinachosababisha sheria haikai ni migogoro ya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana sheria yapaswa ikae ndani ya roho, na migogoro iko ndani ya roho yako. Kwani wakati Hezekia alipomkosea Bwana, alipotumwa nabii Isaya akasema kwamba utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwani Hezekia alifanyeje? Kutengeneza vitu. Hiyo ndiyo dawa ya kwanza. Kama unahitaji kupatana na Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, na maana njia ya kwanza na maana hodi ya kwanza ni toba. Haipo hodi nyingine. Kwa maana kila moja moja ambaye yuko hapa, najua kila moja moja hapa ana uhitaji. Hata kama bado tumetabiriwa, tunasubiria kwenda kuyatangazia mataifa ufalme huu, ila hapo ulipokaa nikikunyanyua, una uhitaji na unasubiria majibu ndani ya uhitaji. Fuatilia sana migogoro katika ulimwengu wako baina ya Mungu unayemwomba na juu ya roho yako. Tengeneza kabisa, ili na maana maisha yetu ya kiroho yanyoke hivi, yakinyoka hivi ndipo sheria itakaa, na ikikaa sheria ndipo mapenzi ya Mungu
Karibishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.